Hawa mama wawili ni wezi.
Hawa ni wezi.
These are goons.
Oh my God.
They are con women.
Tulia, nyamaza tukuelezee.
No, I can't take this. Do you know how much I have given?
Ona pia wewe kama huwezi tulia ukanyage nje bana.
Ya utoke. Hataki kusikia.
Ni nini unashinda unaongeleshwa hapo unajifanya fanya
Oh my God!
Okay, Made. Sorry.
Where is my driver?
Sorry.
Oh my God! They have even stolen my car. Where is my driver?
Tulia, tulia mama, tulia, tulia,
Oh
Sorry.
tuko sawa.
my God! No, I can't take this anymore.
Wachana naye, wachana naye, wachana naye Diana, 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 wachana naye.
Toka nje aenda nilio huko.
Made.
Nini umenitia huku? Wewe umenitia nini huku wewe? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza. Mtamuumiza na mtamuumiza, usimgonge hivyo.
Mwache unamshikia nini?
Mbona unanipiga?
Songeni huko.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu anakuja Hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini? Mnaongea nini mami?
Wewe umenitia nini huku?
Mnaongea nini?
Umenitia huku?
Unanipigia simu nikwambie masaa. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka. Toka.
Made, sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, niko hapa na Gloria, niko hapa na kazini yake Gloria Diana na tuko hapa na daktari. Mambo sio mazuri kabisa, mkiona tumesimama mahali tumesimama hapa, mambo sio mazuri kabisa, ni vitu imetushtua tu mahali tumekuwa, na nikaona wacha nitafute daktari ili tuandamane na yeye kwa sababu najua nguvu yangu na ya daktari ni vitu mbili tofauti. Ya, sasa Gloria uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Diana wewe uko aje?
Niko poa.
Uko poa.
Mhm.
Ya, daktari uko aje?
Niko mzima, nashukuru Mungu kwa uhai na niko salama.
Asante sana. Gloria nani umenipigia simu ukanielezea kwamba mambo sio mazuri na ningependa sana uweze kutuelezea ndio angalau tukuelewe zaidi. Ya, uliniguzia lakini pia ukaelezee mafans wangu, watu wangu waelewe nini na happen, na pia tukiwa na daktari kwa sababu daktari sijapata nafasi ya kumuelezea, tukiwa hapa aelewe zaidi pia, si ndio?
Okay. Mi nilikuita hapa Binai kwa sababu kuna mambo ambayo kazini yangu aliniambia kidogo hivi ilinistua sana, nilitaka tu nikuambie uje na daktari ili angalau tuone venye anaweza kunisaidia kwa sababu hii mambo haikuniingilia vizuri, ilinipata na mshtuko wa moyo. Ndio maana kwa nikutafute. Ni kuhusu tu nyumba. Ndio maana nimekutafuta.
Kuhusu nyumba kumefanyika nini?
Okay, Diana aliniambia nyumba ati inapangwa kuuzwa. Wajua last time sikuichukulia serious, but venye Diana ameniambia tena, nimeona ni kama sasa si kitu ya mzaha, naona ni kama ni kitu ya kuchukulia serious. Sasa nimeona nikutafute kidogo hivi unisaidie venye kutakuwa, venye kutaenda, sijui yani venye utanisaidia.
So Diana ndo amekuelezea kwamba nyumba iko na
Nyumba inauzwa.
inauzwa.
Yeah, hata client nimesikia sijui alishapatikana. Wajua ile siku aliniambia ndio wanapanga. Lakini sasa hii Diana ananiambia ati sasa mpaka client amepatikana. Lazima niitilie maanani.
Diana, tukirudi upande wako, labda tuelezee zaidi pia utujulishe kwa sababu wewe ndo unajua kwamba nyumba inauzwa. Nikuulize kwanza, unajua aje nyumba inauzwa?
Kuna tu vile nilikuwa nimefanya uchunguzi, nimeongea na watu wako around. Unajua mahali ukijenga ukiwa mgeni lazima ushikane na maneighbors 1 2 3. So kuna vile nilikuwa nimezoea maneighbors around na nikapata hiyo fununu ati kuna vile hiyo nyumba inataka kuuzwa, kuuziwa mtu mwingine. So nikashindwa kuuzwa aje. Nikaanza kufuatilia, kuna rafiki ya Deno kabisa nilimfikia, nikamuuliza na akaniambia nyumba inauzwa na hadi washapata client wa kununua hiyo nyumba. So ndio nikasema siwezi nyamaza na hii maneno, inaweza kuwa ni ukweli, vitu ziende vibaya. So ikabidi nimeambia tu Gloria ukweli. Ndiye ajue vile atafanya mambo haraka kabla igeuka.
Nakumbuka hapo nyuma ulituambia kulikuwa na plans za kuuza nyumba. Unakumbuka vizuri?
Mm.
Sasa labda hapo ndo ulianzia uchunguzi mpaka saa hizi ukaweza kujua hiyo.
Hapo vile nilisikia hiyo maneno, like sikuichukulia serious. So from there, after vitu zote Deno alifanya, ndio nikaanza sasa kufuatilia hii story pole pole, unaona. Nikafuatilia, nikafuatilia mpaka nikapata the full information that nyumba inataka kuuzwa, mpaka washapata client. So nikaona we, hapa ni ngumu kidogo. Ikabidi tu nimeambia Gloria tuone vile tutafanya.
Ulikuja ukarudi huko, ulikuja ukarudi mahali kuna nyumba ya nini ya Gloria. Ulikuja ukarudi huko?
Yeah, nimekuwa nikienda.
Mbona huku unaenda na Gloria?
Like the stress Gloria alikuwa nayo, sikutaka kumsumbua, unaona.
Ukaamua tu kumsaidia kama kazini yake.
So nilikuwa nafuatilia tu vitu chini ya maji, chini ya maji hivyo.
Kwanza kabisa Diana, ningependa kushukuru sana kwa sababu umesimama na kazini yako kwa hii kitu. Sio rahisi.
If not me, nani mwingine?
Ningependa kushukuru kabisa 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 kwa kusimama na yeye. Na Gloria hata ikiweza kukua sawa, mambo ikiweza kuwa sawa, najua saa hizi stress iko juu sana, lakini mambo ikiweza kuwa sawa, huyu kazini yako amesimama na wewe sana.
Amesimama nami sana mpaka mimi nimemuona.
Lakini daktari, labda uongee kidogo kwa sababu vitu zinasemwa hapa ni kwamba nyumba ya Gloria inapangwa kuuzwa.
Hii ni mambo ambayo siku nimewaambia huko, lakini sikutaka kuwaguzia yote. Na ni mambo ambayo walipanga kutoka kitambo. Na hii mbinu njama yote iko baina ya mama huyo mama Dennis na mama yako mzazi, ndio ambayo wamepanga hii njama ya kuuza hii nyumba. Na hata sasa tunavyoongea wako na mteja kitambo, wako kwa nyumba wanauza. Na lakini ni bahati sana, nimejaribu kufanya mambo yangu, kuna uchanganyifu kidogo hapo, wamechanganyikiwa kidogo. Ndio maana ingekuwa ishaenda kitambo. Lakini kuna vile nimejaribu kufanya mambo yangu hapo, wametofautiana kidogo.
Diana najua ameshtuka sana kusikia tukisema mama yako huyo mwenye amelea nani Gloria na mama Dennis walikuwa pamoja na wako pamoja kwa hii deal ya kuuza nyumba. Najua umeshtuka sana kwa sababu haukujua kama watu wako pamoja, si ndio?
Sikuwa na expect hiyo. Juu mi nilikuwa nadhani hizo vitu zilifanyika zinaweza ishia hapo, kumbe we.
Yeah, okay, huyo nani mama yako huyo ni mama yako niseme hivyo, si ndio? Yeye pia alikuwa kwa deal na nani? Na mama Dennis. Sasa hao ndio wako wanapanga kufanya nini? Kuuza nyumba.
Ni deal ambayo wamepanga na ni watu ambao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Na wamekuwa wanapanga mambo mingi ili kunyakua mali ya huyu msichana. Na hata vitu ambayo kijana Dennis anafanya mpaka hata namuonea huruma sababu sio kupenda kwake.
Daktari, nikuulize, Dennis pia ako hapo pa kuuza nyumba?
Ndio ako anahusika, lakini sio kupenda kwake.
Saa hizi venye tunaongea hivi, pia ako kwa hao watu wanauza nyumba?
Saa hii hayuko. Kuna
Ni nani wako sasa wenye wanauza nyumba saa hii?
Ni mama yako, mama ya huyu msichana Diana na mama yake Dennis. Sababu nikiangalia naona ni watu wawili wako hapo na mnunuzi. Na ndio maana nilikuwa nawaambia huyu kijana Dennis mnamhukumu bure. Sio kupenda kwake hii mambo yote ambayo amepitia na vitu yote ambayo amefanya, hata kulala na mzazi yako ni madawa, anasukumwa na madawa sababu huyo mama sio mzuri.
Mama yupi sio mzuri kati yao wawili nadhani daktari?
Mama ya Dennis huyo sio mama mzuri.
Na mama Gloria naye?
Wako njama moja, lakini ule kigogo kabisa, unajua huwa tunaangalia kigogo ule ambaye ndio wanasema master plan, ambaye anapanga hivi vitu yote. Ni mama mjuaji sana. Mama ambaye amepanga vitu mingi.
Na vile alikuwa anajifanya ni wa kanisa.
Na unajua watu wengi sasa wanajificha kwa dini. Lakini ni mama mjuaji sana.
So kwa hivyo wanatumia uchawi daktari. Nataka tu tuelezee, tuweke tu wazi tujue, sisi wote tujue kwamba watu ni watu wanakaa hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni watu ambaye wanatumia madawa, nguvu za ushirikina. Hata huyu kijana Dennis vitu ambaye anafanya, hata kama ni wewe kulala na mama yako mkwe ni kitu ambaye ni ngumu sana.
Na sasa daktari, like nani alikorogea Dennis ndio ifike kwa hiyo hatua ya kulala
Yes.
Kulala na mama mkwe.
na mama mkwe?
Kusema ukweli, alikuwa anakupenda sana. Na huyu mama alijaribu kila mbinu, Dennis alikuwa amekataa. Akaona njia ambayo atafanya ili kuteka ni kumpeleka kwa uchawi ili aweze kuweza kucontrol akili yake, ndio kila kitu ambaye anaambiwa anafuata, sababu ni kijana ambaye alikuwa mwaminifu na alikuwa na malengo makubwa sana na wewe. Na hata hii mambo ambayo anapitia ni kusukumwa, anasukumwa, sio kupenda kwake. Hii vitu yote ambayo anapitia ni kusukumwa. Hata sahii tunavyoongea hivi, kuna mahali amepelekwa.
Sasa kumaanisha mpaka kuoa kwa Dennis ni kusukumwa?
Ndio nakwambia hivi vitu yote sio kupenda kwake, na ilipangwa na huyo mzazi, mama mzazi, ukiwa na mama yako, watu ambao walikaa chini wakapanga, wakaona njia gani watatumia kupata hii mali ya huyu msichana. Ndio maana wakakuja na hiyo mbinu ya uchawi.
Yaani mzazi anatoa wapi hiyo nguvu
Nashangaa daktari.
ya kukorogea mtoto gai?
Na ni mtu amemlea jamani.
Ni mama mjuaji sana, mama mjuaji na anapenda starehe. Ni mama ambaye hataki kujituma, anataka kukula kupitia njia ya shortcut. Na aliona njia rahisi ni kutumia kijana yake ili kupata mali kutoka kwa huyu msichana, na ni kitu ambaye alifaulu, sababu mali yote amenyakua.
Ndio maana anaongea na kiburi sasa.
Sababu anaongea na kiburi. Hata sahii tunavyoongea, nyumba ilikuwa iende, ni ile tu.
Sasa akitoka hapo jana
Tutafanya aje isiende daktari, tutafanya aje?
daktari amesema kwamba ameshazuia kitu fulani nadhani.
Kuna vile nimefanya wako na mvurutano kidogo.
Sasa daktari, hao watu wakitoka jana wenye tulikuwa na wao pale, walitoka akaenda akakuwa na meeting.
Walienda wakapatana, sababu waliona mambo imeanza kukua serious, wakaamua wafanye haraka haraka ili waweze kukamilisha hii shughuli yao. Na nadhani kitu ambayo ilikuwa imebaki ya mwisho ni nyumba, ili waweze kugawana pesa, kila mtu aende njia yake. Ni leo ndio walikuwa wakuja wauze nyumba wagawane pesa.
Oh.
Wa,
Lakini nashukuru mmenipata kwa wakati mzuri, sababu bado ndio wako katika majadiliano. Kuna mvurutano ambayo nimefanya hapo, wanavurutana kidogo, lakini tunaweza enda tu.
So guys, hapa tuko mbali na nyumba yenyewe ambayo tunaongelelea, tuko karibu nayo na tumeona tusimame hapa ili tuweze kuongea, Diana tujulishe zaidi na Gloria pia tujulishe zaidi, ndio tuweze kuandamana tukienda kwa hiyo nyumba mahali wanasema kwamba inauzwa. So hapa tunataka tuende hivyo, tuone kama tutapata watu, si ndio?
Sahi wako sahi, hata tunavyoongea hivi ni wako wanaendelea na hiyo kupiga bei, ni hapo ndio wameshindania kidogo, lakini ni deal ambayo ilikuwa ikuwe successful leo.
Mpaka wameshaleta mtu wa kununua.
Mtu wa kununua wako nayo na kila kitu ilikuwa imalizike leo leo leo. Mngechelewa kidogo, kila kitu mngepata ishakamilika.
Lakini Gloria, mimi nashukuru sana kunipigia simu mapema. Kama sio kunipigia simu mapema, ingekuwa imeenda hiyo.
Ingekuwa imeenda. Haki sasa tungeanzia wapi?
Na place yenyewe mahali ulitafuta nyumba pia naona kumeendelea. Kwa sawa, manyumba ziko hapa sio mbaya. Ni place kuko sawa bana. Mbona unataka kunyang'anya place yako jameni? Na wewe uli struggle hivyo sana jameni.
Mtu ambaye amejituma sana, nashukuru sana, ni msichana ya bidii, msichana ambaye anajituma, anataka kukula kwa jasho yake, lakini watu wanataka kumnyang'anya tu kwa njia ambaye si ya haki, lakini mimi nimeahidi kusimama naye na kupigania wanyonge mpaka apate haki yake.
Asante sana daktari.
Ndio.
Sasa si tumefika, hata naona geti haijafungwa. Geti iko tu hivyo hivyo, kumaanisha kweli hapa watu wako.
Tuko. Itabidi tumeingia si wote ndio tuone.
itabidi tutafanyaje?
Daktari, wako nje ama wako ndani ya nyumba?
Hatuna nia mbaya.
Wako nje ama wako ndani ya nyumba?
Wako wanapigia biashara tu hapo nje.
Nani director?
Usilie, usilie msichana wangu, kila kitu itakuwa sawa.
Nani Gloria tulia.
Usilie.
Unajua mimi hata naogopa hao mama tayari.
Wanaweza hata tumia madawa.
Hapo nje bado. Wako tu hapo nje.
Wamesimama hapo. Wako hapo ukweli daktari, kuna watu wako hapa wamesimama hapo.
Naambia ni biashara wako wanajaribu.
Na daktari, nikuulize mbona Dennis hayuko?
Dennis kuna mahali alipelekwa.
Alipelekwa na nani?
Na mzazi yake huyu, sababu unaona aliona nguvu za ambaye alikuwa amemwekea zinapungua. Kaamua mrudishe huko tena ili aende kuongezewa madawa zingine ili aendelee kuchanganyikiwa zaidi.
Sasa mama yake ndiye amempeleka huko. Kwa wachawi ama kwa nini?
Amempeleka kwa uchawi. Ndio ongezewa madawa sababu aliona nguvu zinapungua. Ni kama anaanza kujielewa. Lakini
Alikuwa aliona anaweza jielewa akaanza kusema ukweli. Sasa kutaka atambue siri yoyote.
Kutaka siri yoyote itambulike. Ndio maana aliamua kumrudisha huko. Ili aendelee kukaliwa na aendelee tu kuona giza asione chochote. Ili aendelee kukula mali polepole. Lakini nashukuru mmenipata kwa wakati.
Sasa tutaingia. Director, njoo. Sasa watu wamekuwa hapa nje, ndio wale anaingia ndani. Anaingia ndani. Maana anatuona anatoroka.
Unashindwa. Ndio nashangaa na mambo yao.
Oh, daktari kuja. Watu wanatuona anatoroka kwani? Wewe, nani Gloria?
Ni kama hawajatuona Binai. Ni kama hawajatuona.
Mbona anatuona anatoroka sasa?
Hawajatuona. Juu wangetuona wangekuwa stranded hapa nje.
Kwani ni kuingia alikuwa anaingia ama ametukimbia?
Ni kuingia walikuwa wanaingia. Ni kuingia walikuwa wanaingia.
Nadhani kama wametuona.
Sasa tufanyaje tuingie?
Yes, tuingie hata sisi tuone wanafanya nini. Hakuna walisema wajuani.
Sasa tunyamaze. Kama hawajatuona tunyamaze, si ndio? Tusiongee na sauti. Pole pole, msiongee. Aiwe, watasikia. Usigonge mlango.
Hao ni kina nani? Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa? Nje, tokeni nje. Mnafanya nini hapa? Mnafanya nini hapa?
Mnafanya
nini hapa?
Nyumbani. Nyumbani. Hapana.
Mnafanya nini hapa?
Ngojea, tutaongea, ngojea, ngojea. Ah, wacha aibu, wacha aibu, wacha aibu.
Ndio ongea huko nje. My friend, get out.
My God.
Toka nje.
Unafanya
Toka nje. Unafanya nini kwa
Tunamwambia, ni nini sasa?
Unamuelezea nini? Unamuelezea na huko nje. Yaani muelezea na huko nje. Ishia au nani? Toka nje.
Imagine hizi ni documents Binai.
Eh?
Hizi ni documents za hii nyumba.
Mvalie hizo vitu zenu na huko nje. Toka nje.
Zibebe tu hivyo, zibebe tu hivyo.
Tokeni hapa.
Mnafanya nini hapa?
Alikuwa na sign agreement.
Toka nje.
Wacha nichukue viatu.
Ndio uchukue viatu. Hizo zenye unavaa ni zako. Toa hizo zenye unavaa ni zako.
Wacha basi. Tu nisikie keki.
Toka hapa, vaa viatu zako na nini toke hapa.
Somebody to explain what is happening. Oh my God, I'm dealing with goons.
Wacha tumalize hii biashara.
Hey, wonders shall never end. What is happening?
Tulia, tulia.
Usikuwe na wasiwasi.
Mnamuelezea nini?
Kazi gani wewe?
Wewe.
Kumbe mnajuana partners in crime.
Hapana, wachana na yeye.
Mnajuana.
Hapana, tunaongea tu.
Happening? Can somebody explain to me? Oh my God.
Wajaluo, usinichekee wewe, usinichekee sawa, wewe ishia.
Majirani watasikia. Sasa ni aibu gani? Hapana, hebu angalia mama yako hapa hapa.
Oh my God. Oh my God. What is happening?
Hapana, huwezi
Mamangu,
Hapana.
Wamekulea.
Aishia, nani amenilea wewe?
Si mimi mama yako bado, si mimi mama yako Wewe kwanza huyu anatokaga wapi?
Yangu. Mchawi
Kila wakati mambo yangu kwa Kila wakati.
Na utakuwa unaniona mpaka kwa Utakuwa unaniona mpaka kwa
Wewe ni nini wewe? Unakulanga pesa za msichana wangu kama msichana wangu.
Hebu niongee na huyu mama ameshtuka sana.
Madhe, wewe ulisema kwamba hujui huyu.
Simjui bado.
Na mko kwa nyumba mnafanya nini?
Simjui.
Na mko pamoja. Mlikuwa mnafanya nini na documents za nyumba?
Guy, I trusted that agent who brought to me this lady. What is happening? What is wrong? Umenitia kwa hii shida.
This lady is a goon. This is a big thief.
Oh my God.
This is a goon.
Wacha kuangalia.
I can't take this.
Kwanza wewe ni nani? Tuanzie hapo.
Gosh.
Who are you?
Mimi
Like ulikuwa unafanya nini na hizi documents?
Ulikuwa unafanya nini na hizi?
Oh my God. Mimi, there is a certain agent who brought me to this lady that he is selling me this house. And now I had come for final touches.
So they are You are selling my house.
Yeah.
Pressure, tulia, tulia. Ah, tulia.
Ni watoto wetu. Tutaongea tu.
Wachana huyu mother Wachana huyu mother usonge huko sawa.
Ah, wacha
Wachana huyu mother bonge sawa.
Kwanza. Sasa sasa ameshtuka, anaweza anguka chini.
Mother bonge ishia nani?
Wewe ni msichana wangu.
Mimi ni msichana wako.
Mimi kijana yangu.
Me, I've never seen her.
Wenye walikula pesa yako.
Oh my
Hawa wawili. Deal na hawa magunsu wawili wenye walikula pesa yako. Sawa?
These are
Mwenye nyumba ndio huyu.
Tell me this is not happening to me. What is Oh
No, this is happening. You have to listen. This is happening and you have to listen.
Oh my God.
This is happening.
Sawa.
And you have to listen. You have to calm down.
Mwambie basi.
Nyamaza.
Sawa.
Na wewe usisahau kutupoint hata wewe hata kama ni nini.
Nitapoint na mtafanya nini?
Sasa wewe ni nini? Ah, wewe hata tumekubembeleza umeshindikana kabisa.
Mnabembeleza.
Wewe unatokanga wapi mambo yangu? Kila wakati mambo ya kwangu.
Piga hapa na kuna maneno.
Mambo ya kwangu kila uko unasumbua msichana wangu kwa nini?
Msichana wako
Wewe msichana wangu si wa rika yako.
Wapi?
Si wa rika yako.
Msichana wako ako wapi?
Huyu msichana atakuharibu.
Wewe huyu mama ni kama ananga hii
Wacha kunipoint wewe, wacha kunipoint. Sipe hata kama mimi ni mama, mimi si mama yako.
Wewe ni mama ya nani?
Mimi si mama yako. Mimi mama ya Gloria.
Wewe mimi si mtoto wako.
Gloria.
Mimi si mtoto wako.
Gloria.
Sasa unasema ni wewe ni mama Gloria.
Eh, mimi ni mama yake.
Jana ulisema wewe si mama yake.
Sasa si Si mimi nilikuwa naongea.
Jana ulisema aje?
Ni kuna unajua ni hasira, ni hasira.
Huyu ni kama anatembeanga na mapepo ndani yake na amepata na wachawi wawili.
Sasa mimi ni mchawi akakulea.
Nimekwambia wachana na mambo ya kwangu.
Sawa.
Ilikuwa lazima unilee, ungenitupa angalia huyu.
Wachana na mambo ya msichana wangu. Wachana na mambo ya msichana wangu.
Ai, tafadhali nitulizie yule mama, anaweza panda pressure.
Wewe ndio mtulize, nyinyi ndio mnajuana na yeye.
Sasa hata huyu hataki nimkaribie, hebu nitulizie huyu mama anaweza anguka chini saa hii. Hatuna
Muelezee huko nje, akianguka hapa kuna ambulance inaitwa.
Hatuna ambulance inaitwa hapa.
Akaanguka na huko nje, unaona?
Somebody explain to me what is happening
We.
Wewe shinda hapo tutaanza je?
here. Oh my God, oh my God.
Itisha pesa yako mapema.
Hakuna, unajua ilikuwa tuongee. Nyinyi ni watoto wetu. Wewe ni kasichana kazuri, kuja tuongee. Ongea na yako.
Madhe, unakumbuka daktari akikuuliza kwamba unaongeanga na huyu mama ukakataa?
Simjui bado.
Umjui na umekuwa amefanya nini kwa nyumba?
Hapa.
Ulikuwa unafanya nini kwa nyumba?
Mimi nimekuja kwa msichana wangu.
Kufanya nini?
Huyu.
Unaringa uko nazo, si ndio?
Unakuja kama umwambie unakuja hapa.
Eh?
Unakuja aje kama hujamwambia unakuja hapa?
Nimeshtukia, nimefika mimi, nimekuja tu ati nifike hapa.
Umeambiwa na nani ukuja hapa?
Nimepita tu, nilikuwa napita hapa.
Umeambiwa na nani Madhe?
Nisaidie kutuliza ule mama anaweza anguka chini.
Hapana. Hapana, Madhe tuambie umeambiwa na nani? Umeambiwa na nani ukuje hapa?
Mimi nilikuwa nakujia vitu zangu.
Ulikuwa unakuja vitu zako.
Zako ziko hapa.
Nilikuwa mimi naoga, huyu mama na yeye akakuja huko. Sasa hii ni pepo gani?
Nataka huyu mama tuambie ni nani, like anafanya nini hapa? Pia hata sisi hatukuelewi.
My God. You know these two ladies. Oh, I was introduced to them by a certain agent that they are selling this house. And now it was my time to...
My friend, come on now. What kind of wahala be this now?
And now they had told me after I have almost finished paying the whole amount.
Ole wako.
I was about to sign, and here you have come.
I'm sorry.
Just explain to me what is happening because I have paid.
I'm sorry to inform you, this is my house. This is my oh, My friend, keep quiet now.
Oh my God, what are you talking about?
What kind of wahala be this? You cannot keep quiet.
Guy,
Mimi nimeongea, umesikia nikiongea?
what is happening with this lady?
You cannot keep quiet.
Heshimu mama yako unaweza
Wewe si mama yangu wewe, you are not my mother.
Hawa mama wawili ni wezi.
Hawa ni wezi. These are goons.
Oh my God.
They are con women.
Tulia, nyamaza tukuelezee.
Oh, no, no, I can't take this. Do you know how much I've given
Ona pia wewe kama huwezi tulia ukanyage
Na utoke.
to them?
nje bana.
Hataki kusikia.
Ni nini unashinda unaongeleshwa hapo unajifanya fanya?
My God, where is my driver?
Okay, Madhe. Sorry. Sorry.
Oh my God, they have even stolen my car. Where is my driver?
Tulia, tulia mama, tulia, tulia,
Oh
Sorry.
tuko sawa.
my God, no, I can't take this anymore.
Wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na Diana.
Diana, Diana,
Toka nje aenda nilio.
Made, Made, kidogo, kidogo, kidogo. Kuja Made, kuja kidogo, kuja tu kidogo. Nataka kuongelesha Made kwanza ndio aende.
I can't take this.
Ulikuwa ushapeana pesa yako?
Wonders shall never end.
Ulikuwa ushapeana pesa yako?
Oh, my God, oh my million.
Made, ulikuwa ushapeana pesa?
Adagini
Either you talk or you keep quiet.
Ulikuwa ushapeana pesa?
Nilikuwa kwa hii business miaka mingi, buying houses, selling. Mi sijawahi kutana na wakora. You have to give me my money back. Oh Oh, let me call my
Bahati mbaya, unajua.
So Made, Business yako ni kununua nyumba ukiuza.
lawyer. Let me call my lawyer. Oh yeah, nikinunua na mimi sijaipatana na kisaga kama hiki.
Usitume tufungwe.
What is not happening?
Wacha kupigia, Wacha kupiga simu.
What is happening now? Oh my, let me call my
Hii ni kitu ya nyumba, tutaongea. Wacha kupigia, wacha.
No. I can't trust you anymore. I can't trust you anymore.
Hii mambo isiingie kwa serikali.
Tulia mama.
Hapana, hapana, Oh my God, where is my driver?
Pressure itapanda, tulia. Pressure itapanda.
Oh, you have even no, wait.
Hii ni mambo ya kuongea.
Oh my God.
Hii ni mambo usimwambie
I can't even see my
Sasa nimwambie nini? Nimwambie na nyinyi ndio mmekuwa na yeye.
Binai, these people are wasting our time. It's either you keep quiet to explain to you what is going on or you leave.
Whoa, let me call my lawyer.
Muone venye anaangalia watu.
We shall meet at court.
Wewe ni mchawi.
Mlikuwa mnauliza.
Tutaenda kotini tupatane huko.
Bado ulikuwa unauziwa nyumba na hata hujui mwenyewe.
Ui, mimi Huyo agent- Huyo agent alikuja akaniambia anajuana na hao na hawa ni watu anawajua vizuri.
Umelipa pesa ngapi so far? So far umewalipa pesa ngapi?
Guy, me I can't even mention the amount I have paid. No, I can't mention. A lot of money. Oh my God.
Kama huwezi mention, utakuwa
Oh
Huyu si mama yangu Binai. Huyu si mama yangu.
Oh my
Msichana wangu acha
You are a disgrace to motherhood. Ndio maana hukuzaa wako.
Nimemkanya. Huyu msichana nimemkanya. Kila wakati mambo ya kwangu anaingilia. Huyu ni bibi ya kijana yangu.
Napea huyu mama heshima, yani
Huyu ni wa wapi? Huyu ni bibi ya kijana yangu.
Mimi si bibi ya kijana yako. Si utaki Wajaluo kwako. Si utaki Wajaluo kwako.
Kwani ninyi watu mko aje?
Hapana.
Kwani ninyi mnakuwaga aje?
Ngoja uelezewe. Mbona unapigia watu kelele tuko aje?
Niko na rights zangu hata mimi.
My friend, mtatoka nitawachukulia panga.
Nani fanya hivi? Gloria fanya hivi. Tunataka huyu mada tuelezee vizuri. Atueleze, tumpe time atuelezee vizuri.
Oi, Sasa mimi kuna agent fulani na nimekuwa customer wake, yani ananiletea akijua pahali nyumba inauzwa ananiita, na sijaipatana na kisaga kama hiki.
Mada tuelezee.
Kwa hivyo alileta hawa kwangu wakiwa wawili hivi.
Wakiwa wawili hivi.
Sasa kukuja wakaniambia kuna nyumba na sio lazima nitoe pesa yote, niwe nalipa at my own pace. Na nikashuku, lakini nikasema at least ni bahati yangu. Leo ndio wakanipigia simu jana, wakaniambia kesho kuja you sign your papers kwa sababu you have almost kuenda kusign. Ndio sasa hao wanaingia wanasema ati hawa ni wakola. Gosh, mnaweza kunifanyia hivyo? Imagine pesa zangu zote zimepotea. Pesa zangu sasa nitaenda nitafanya nini? Nitafanya nini? Gosh. Oh my God.
Hao ndio malizane na wao. Unaona hao madhe? Hao ndio malizane na wao.
Hawa sasa mnalala ndani leo, wacha nipigie polisi.
Nyinyi ndio
Mnalala ndani, mnalala ndani, Mnalala ndani leo.
Wacha tu niongee. Fanya hivyo, wacha nipe nafasi.
Hakuna kitu ya
Ningesema hii mambo isiwekwe kwa serikali.
Hiyo
Mimi niko na mtoto.
Nilijua we ni roho chafu, lakini sikuwa najua we ni roho chafu hii design mkiwa wawili.
Mimi ni mama yenu.
Sikuwa najua mama ya nani?
Leo umepatikana juu umesahau.
Nataka kwenda chama. Nataka kwenda chama.
Mama huko leo
Mumeona nani Gloria?
Mama leo Juana ile kitamba yake ya matakataka. Leo mambo yako ijifichi. Inajifungua tu, si ndio?
Happening to me.
Eh?
Oh my God. Kwani watu wanakuwaga namna gani?
Sasa Gloria, mumeona mama yenu venye anawaruka?
Mungu wangu,
Huyu si mama yetu Binai. Huyu si mama yetu.
Mama yetu.
Mimi hata sijui aliangalia kuwa mama Deni.
Sijui anko sijui alifanya nini ndiye alete.
Hapana.
Mnalala ndani leo, leo mnalala ndani.
Najua.
Leo mnalala ndani.
Pesa utapata.
Hapana, hizo pesa zangu haiwezi potea. Sitaki kujua.
Nyumba gani?
Hapana.
Kumpea.
Leo mnalala ndani. Leo mnalala ndani. Leo mnalala ndani.
Hapana.
Hapana, hapana.
Bibi Alikuwa anaomba msamaha. This pathetic woman.
Hujui kama niko na nyumba
Huyu alikuwa anaomba msamaha.
God shall never end.
You are pathetic.
Yaani mchana
Sasa Made, wewe unasema kumpea nyumba gani unasema?
Nyumba iko ingine mahali nitampea.
Gani?
Ah, usijali nitampea.
Wapi?
Iko wapi?
Ah, usijali nitampea nyumba.
Na hiyo ni lazima tuende tuandikanie kwa my lawyer. Alafu sasa siwezi, I can't take that. No, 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 no.
Tulia, tulia.
Hey, I can't lose.
Hapa hata si ati tulikuwa alikuwa amekuja kusaidia
No, I can't lose such amount. Hapana, siwezi poteza pesa kama hizo. Hapana, hapana, hapana. Oh my God. Gosh.
So Made, umesema wewe unafanya business ya kununua manyumba ukiuza.
Mi nanunuaga manyumba nikiuza na sijaipatana na watu kama hawa. Kwani ilikuwa nini? Ni shetani gani alinielekeza kwa watu kama hawa?
Na wewe usijali.
Oh my God.
Mbona mnataka kuuza nyumba yenye sio
Sasa nitafanya nini?
Hatumuuzii nyumba, kuna nyumba ingine hii amekuja kusainia ndani, kuna nyumba
Made, ulikuwa unanunua nyumba gani? Ulikuwa unanunua hii?
Nilikuwa nanunua hii nyumba, hata ndio wakaniita huku, ati ndio at least hata yani hata nilikuwa to final touches, ndio sasa hawa nao wakaingia.
Mbona unadanganya wewe?
Sasa ile tu naenda kusign. Oh my God.
Sasa alikuwa
Mbona ukwenda kuuzia hiyo?
Kwani dunia hii iko na watu kama hawa? Oh my God. Kai sasa nitafanya mtu aniambie nitafanya nini? Oh my God. Oh my God. Sasa wewe unaniambia nini? Do you know how much I've spent? Oh my God.
Hao watu watakulipa wenyewe. Wasipokulipa wapeleke ndani. Mimi sitaki sasa mnatuuliza mnatoa pesa wapi?
Wow, hapana.
Tunamalizana hapa ndo mtoke. Si ndio?
Gari kwa hapa nje, wacha mchukuliwe na shofa, wacha aende tafadhali.
Sawa, tunamalizana hapa ndo mtoke.
Mimi sasa si kai, kwani alienda wapi na yeye huyu driver? Msi munielekeze ako wapi?
Anaweza anguka, kuna shida ya sukari na sukari zimepanda na mafuta ya salad imepanda kwa mwili.
Nachelewa, mimi nakuwa na pressure. Mimi nisianguke huku.
Tafadhali wacha mama atoke nje.
Oh, yaki wacha tu.
Made, acha nikuulize swali.
Oh, yes.
Wewe si ulisema kwamba ushonia huna deal, huna shughuli yoyote na huyu mama.
Wacha nimpeleke kwanza huyu atulie nje, alafu tuongee.
Tujibu tu kwanza. Made, ulisema aje daktari akiwa hapa? Daktari, naomba ukaribie. Wewe ulisema aje wakati daktari alikuwa hapa?
Kai fafa.
Wakati daktari alikuwa na wewe ulimwambia aje?
Simjui na bado mpaka saa hii simjui.
Hujui nani? Huyu. Umjui na umekuwa na yeye kwa nyumba hapa mkifanya.
Hata nimemwona kwangu. Mimi nilikuwa naenda chama.
Sasa huyu alinishikia nini?
Msipokubali.
Mpaka kwako anajua.
Mimi sitaki kutulia. Mimi nataka pesa zangu.
Wewe pia anasema ati
Unajua nilikuwa nataka kusema aje. Ni kuna ile mwadhani. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema aje.
Mpe huyu mama pesa zake. Mpe huyu mama pesa zake. Vitu za ukora zimeisha leo. Mpe huyu mama pesa zake.
Hii mambo Muongereze, tutarudisha, lakini asigusishe serikali.
Peeni mama pesa zake. Mpatie pesa zake atulie.
Tuandikiane, lakini si kwa serikali.
Sana mwandikiane.
Si pia ni kijana, si pia ni
Kushikwa.
Pesa iko.
Mimi nataka pesa.
Daktari hapa.
Mimi nataka pesa.
Okay, Made tulia kwanza kidogo. Daktari yako hapa. Nataka uambie daktari wenye ulimuelezea wakati alikuwa anakuambia kwamba mko na huyu.
Naomba tutulie, naomba tusonge hapa ili tuweze kuongea.
Msonge hapa, msongeni hapa.
Naomba tusonge hapa tuweze kuongea, tujue vile tunasuluhisha hii maneno. Naomba kuwe na utulivu kidogo. Vile kama vile nilikuwa nimewaambia, hao watu sio wazuri.
Unaenda wapi? Made usitoke hapa tafadhali. Made usitoke hapa.
Kwani una adabu? Ah, sasa basi nisamehe.
Made mbona unatusumbua?
Ni mimi mzazi.
Mzazi wa nani?
Sawa, tulia basi tuongee.
Mwenye hana aibu.
Tulieni tuongee. Wacha tupee daktari nafasi aongee. Made basi kidogo tu. Wacha tupee nafasi daktari aongee.
Unyamaze ama. Wewe si unyamaze.
Nyamaza, ninyi hamjui uchungu ya kuibiwa pesa. Siwezi nyamaza.
Na hata wewe hujui uchungu ya kununua vitu halali. Hata wewe hujui uchungu ya kununua vitu halali.
Si uongeleshe huyu msichana.
Tulia. Sasa unataka kwenda wapi? Mbona unatusumbua?
Wapi?
Si ndio wenye hizi vitu.
Nataka kujisaidia.
Tusumbua wewe.
Kujisaidia wapi sasa?
Kujisaidia.
Wewe baki hapo tumalize wewe ndio ujisaidie.
Baki hapa kwanza.
Sasa hivi nimesikia kujisaidia. Wewe na usitupime wewe.
Made kidogo basi.
Usitukogoje hapo tumekunyamazia unafikiria sisi ni wajinga sawa?
Kwani mambo ilikuwa ifike hapa?
Ulikuwa unataka iende wapi?
Ulikuwa unataka
Hai.
Tulia, tulia daktari aongee.
Angalia huyu.